Katika historia ya siasa za Kenya, ukitaja orodha ya wanasiasa ambao waliondoshwa duniani kikatili kweli kweli, basi huwezi ukasahau jina la mwanasiasa nguli kuwahi kutokea pale nchini Kenya aitwaye Thomas Odhiambo Mboya. Huyu ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa na wafuasi wengi kweli kweli, lakini kifo chake kilitokea ghafla Benvu, aliyekuwa rais wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta akitajwa kuhusika katika kifo chake. Sasa basi, hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuangaza sababu 10 ambazo zilipelekea uongozi umuondoe duniani Thomas Mboya. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, ikumbuke tu kwamba kwa kipindi hiko wakati anafariki dunia Thomas Mboya, uongozi uliokuwa madarakani ni uongozi wa Mzee Jomo Kenyatta na ndio unahusishwa kumuondoa uhai wake Thomas Mboya. Sasa wacha tuangaze sababu namba 1 ambayo ilimpelekea Thomas Mboya kuondoshwa duniani. Namba 1, alikuwa ni kiongozi wa kisiasa. Thomas Mboya alikuwa ni mmoja wa viongozi wa kisiasa wa Kenya na aliongoza harakati za upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni. Kwa maana katika orodha ya wale wanasiasa nguli waliokuwa wakipambana na wakoloni, Thomas Mboya alikuwa ni miongoni mwao, ambaye alikuwa akihakikisha mambo yanaenda vizuri katika nchi ya Kenya ili Kenya ipate uhuru. Hilo ni jambo namba 1 ambalo lilimponza Thomas Mboya. Jambo namba 2, Thomas Mboya alikuwa ni mwenyekiti wa KANU, kwa maana Kenya African National Union. Alihudumu kama mwenyekiti wa chama cha KANU kilichoongoza harakati za uhuru, baadaye kilikuwa chama tawala baada ya nchi ya Kenya kupata uhuru mnamo mwaka wa 1963. Mara baada ya Kenya kupata uhuru, basi chama hiki cha KANU ndio kilikuwa madarakani. Jambo namba 3, huyu Thomas Mboya alikuwa ni mshirika wa Jomo Kenyatta. Alikuwa mshirika wa karibu sana wa Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa nchi ya Kenya, na alisaidia katika kupanga na kutekeleza mikakati ya kupigania uhuru. Kwa maana Mzee Jomo Kenyatta pamoja na Thomas Mboya walikuwa ni marafiki sana na walikuwa wakijadili mambo mbalimbali kuhusiana na nchi ya Kenya kupata uhuru. Wakati huo nchi ya Kenya ilikuwa inatawaliwa na Waingereza. Sababu namba 4, alikuwa ni mwandishi na mzungumzaji hodari. Mboya alikuwa ni mzungumzaji hodari na aliongea kuhusu haki za binadamu, usawa wa kijinsia na masuala ya kijamii. Na mtazamaji wa Bongo Super Media, na hii ni moja ya sababu ya muhimu sana na sababu kubwa ambayo ilipelekea mpaka Thomas Mboya kuuawa kikatili. Alikuwa ni mzungumzaji hodari. Hakika ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa na akili sana barani Afrika, basi Thomas Mboya alikuwa ni mtu mwenye akili sana barani Afrika, na hata katika vikao mbalimbali wakati viongozi wa Kenya wakienda nchini England kwa ajili ya kuzungumza na Waingereza ili Kenya ipate uhuru, main speaker, mtu ambaye alikuwa akiongea kuwawakilisha Wakenya huko katika vikao mbalimbali nchini England ni Thomas Mboya, huku Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Jaramogi Oginga Odinga na wengine mbalimbali walikuwa wamekaa kwenye benchi wanamsikiliza Thomas Mboya akiweza kuzungumza katika masuala ya uhuru huko nchini England. Hivyo wao wote walikuwa wakimtegemea Thomas Mboya kutokana alikuwa ni hodari sana wa kuzungumza, lakini pia alikuwa ana akili sana. Hiyo ni sababu namba 4 ambayo ilipelekea mpaka Thomas Mboya kuondoshwa duniani mara baada ya Kenya kupata uhuru. Sababu namba 5, Thomas Mboya alipewa cheo cha waziri wa kazi baada ya uhuru ulipopatikana kwa kupambania. Thomas Mboya aliteuliwa kuwa waziri wa kazi katika serikali ya Kenya na alifanya kazi kubwa katika kuboresha hali ya wafanyakazi nchini humo. Na kutokana na kuboresha hali ya wafanyakazi, raia wengi na wafanyakazi wengi walimpenda sana nchini Kenya, kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana kwa upande wake kutokana na nguvu kubwa ambayo aliyokuwa nayo Thomas Mboya. Jambo namba 6, Thomas Mboya alikuwa ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TAK katika nchi ya Kenya.
Alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi na alisaidia kuboresha maslahi ya wafanyakazi pale nchini Kenya. Hilo ni jambo namba 6 ambalo lilimponza sana Thomas Mboya mpaka kuingia katika matatizo makubwa ya kuondoshwa duniani. Jambo namba 7, Mboya alikuwa ni mfanyabiashara mwenye maono na alijitahidi kukuza uchumi wake katika nchi ya Kenya na kufungua miradi mbalimbali kwa ajili ya kujiwekeza zaidi katika swala zima la uchumi. Jambo namba 8, elimu ya juu. Mboya alipata nafasi ya kusoma nchini Marekani, Uingereza, ambapo alijifunza masuala ya siasa, uchumi na sheria. Hivyo Mboya kichwani alikuwa yuko bright sana, alikuwa ni mwenye akili sana, na inaripotiwa kwa kipindi hiko hakukuwa na Mwafrika mwenye akili zaidi ya Thomas Mboya kutokana na kuwa na akili sana. Hiki kitu kiliwashtua sana viongozi wa nchi ya Kenya. Jambo namba 9, shujaa wa amani. Mboya ajulikana kwa juhudi zake za kutafuta suluhu za amani katika migogoro na aliongoza juhudi za kuleta umoja katika makabila mbalimbali nchini Kenya. Hivyo watu mbalimbali walimpenda na kumsikiliza sana Thomas Mboya. Sasa basi, kutokana na vitu vyote hivi ambavyo alivyo navyo Thomas Mboya, sifa zote hizo, kuwa kiongozi wa kisiasa, alikuwa mwenyekiti wa KANU, alikuwa ni mshirika mkubwa sana wa Jomo Kenyatta, alikuwa ni mwandishi na mzungumzaji hodari, na alikuwa waziri. Pia alikuwa ni mwenyekiti wa shirika la vyama vya wafanyakazi, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara, bila kusahau msomi ambaye amebobea. Vitu vyote hivyo ambavyo alikuwa navyo Thomas Mboya vilimpa mashaka makubwa sana aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Jomo Kenyatta, ambapo ikumbuke tu kwamba mara baada ya Mboya kuzungumza na kupambana zaidi na Waingereza huko nchini England, Thomas Mboya alihakikishia nchi ya Kenya inapata uhuru akiwa na viongozi wenzake mbalimbali, ambapo mara baada ya Kenya kupata uhuru aliyeingia madarakani alikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta. Sasa Mzee Jomo Kenyatta alimpa cheo cha waziri wa kazi, lakini cha kushangaza ni kwamba alikuwa akimuogopa sana Thomas Mboya kutokana na akili alizokuwa nazo mwamba huyu. Thomas Mboya alikuwa ni mtu mwenye akili sana, na baadhi ya Wakenya walikuwa wanamuita new president, kwamba rais mwingine mpya wa nchi ya Kenya, kutokana na watu wengi walikuwa wakimpenda. Lakini pia Mzee Jomo Kenyatta alikuwa ni mtu ambaye hakubaliki sana nchini Kenya kutokana na uwepo wa Thomas Mboya. Sasa basi, kutokana na sifa nyingi kumwendea Mboya, lakini pia Mzee Jomo Kenyatta kuona huyu Mboya atakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya, aliona kabisa huyu sio mtu wa kuendelea kusurvive. Hivyo basi ilipangwa plani ya kumuondoa maisha Thomas Mboya, ambapo taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Thomas Mboya alipigwa risasi mnamo tarehe 5 Julai ya mwaka 1969 katika barabara ya serikali ambapo kwa sasa inafahamika kwa jina la Moi Avenue, Nairobi, nchini Kenya, ambapo alipigwa risasi zaidi ya 2 katika mwili wake, na wakati wakifanya juhudi za kumuondoa pale katika barabara ili aingizwe katika ambulance na kuwaishwa hospitali, alifariki papo hapo, ambapo huo ulikuwa ni msiba mkubwa kweli kweli. Alifariki akiwa na umri wa miaka 39. Alikuwa kijana ambaye ameacha watoto 5 na mwanamke mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Pamela Mboya. Hakika moja ya msiba ambao uliwauma sana Wakenya wengi ni msiba wa Thomas Mboya mara baada ya kufariki dunia. Hakika watu wengi walikata tamaa, lakini mtu ambaye alitajwa amehusika katika kifo cha Tom Mboya anaitwa Isaac Njoroge. Na Njoroge alipokamatwa na polisi alisema ya kwamba mnikamata mimi, lakini muwaulize wakubwa huko juu, wao ndio wanajua ukweli juu ya kifo cha Thomas Mboya. Huyu Njoroge ndio ambaye alitumwa kufanya mabalaa hayo, na baadaye serikali ya Jomo Kenyatta ilitangaza kwamba imemnyonga Njoroge, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri Njoroge hakunyongwa, kwa maana serikali ilimuondoa nchini Kenya na kumpeleka Zambia kimaficho, lakini huko alibainika na iligundulika kwamba Njoroge hakunyongwa, alikuwa hai na maisha yake yaliendelea pale Zambia. Na hizo ndio sababu ambazo zilipelekea Thomas Mboya akauawa na serikali ya nchi ya Kenya, ambapo kipindi hiko ilikuwa ikiongozwa na Mzee Jomo Kenyatta.